Nipende kutumia nafasi hii kuwakaribisha wote tufungue Biblia zetu tusome katika kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka ile sura ya 4 na lile fungu la 18. Luka sura ya 4 na lile fungu la 18. Maandiko yanasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Tufumbe macho tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu unaishi juu mbinguni, muda na wakati umefika tena ambapo wana na binti zako tuko tayari kusikia neno kutoka kwako. Hili ni neno lako Baba, ninakusihi ukanene na wana na binti zako katika jioni ya leo. Mimi mtumishi wako nifanye kuwa chombo tena, nifanye kuwa chombo ambacho utanena neno lako kupitia kwacho. Maana ni kweli mimi sina neno, maana hili neno ni la kwako, na hawa watu ni wa kwako, na hata mimi mwenyewe Bwana ni wa kwako. Katika jioni ya leo ninakusihi kwa unyenyekevu mkubwa na kwa huruma zake Yesu ya kwamba nena neno lako kupitia kwangu mtumishi wako, na watu wako waweze kubarikiwa. Na yeyote aliyekuja na changamoto, yeyote aliyekuja na moyo uliopondeka na kuvunjika, Baba, katika jioni ya leo ukamtie moyo, ukakutane naye, na sifa na utukufu zitakurudia wewe. Maana nimeomba ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Somo letu katika jioni ya leo limejengwa katika kichwa cha somo kinachosema Yesu anaweka huru wale wote waliosetwa na changamoto mbalimbali. Somo linasema Yesu anaweka huru. Unaweza ukaongezea, lakini Yesu anaweka huru. Na somo hili limejengwa katika fungu la Luka 4 fungu la 18. Fungu hili analisema Yesu, ni kauli ambayo inatoka kwa Yesu. Analisema Yesu, analisema kwa Wayahudi ambao wamekuja katika ibada, katika sinagogi akiwa anataka kuwahubiri. Kwa hiyo ni kauli ambayo inasema na Yesu kwa Wayahudi ambao wako tayari wamekuja kwa ibada. Analisemea wapi? Katika sinagogi moja kule Nazareti pale alipolelewa. Ni lini? Ni baada ya kutoka katika mfungo aliyokuwa amefunga kule nyikani, mfungo wa siku 40. Ni baada ya kutoka huko, na Yesu anakuja, anaenda Nazareti alipolelewa, na anaingia katika sinagogi. Ndiposa anachukua chuo, anachukua gombo ambalo lilikuwa linatumika kipindi hicho, na anasoma, anaisema hii kauli. Kwa nini Yesu anaisema hii kauli? Anaisema hii kauli kuonesha kuwa yeye ndiye Masihi aliyetabiriwa na Isaya. Anaisema hii kauli kuonesha kuwa yeye ndiye aliyetabiriwa na waandishi na Torati na manabii ya kwamba atakuja Masihi, atakuja Masihi ambaye atawakomboa wanadamu kutoka katika dhambi zao. Anaisema hii kauli kuonesha kwamba yeye ndiye Masihi ambaye wakati wake sasa umefika. Kwa nini anasema hii kauli? Anasema hii kauli kuonesha kuwa Roho Mtakatifu yuko juu yake. Anaisema hii kauli kuonyesha kuwa Roho Mtakatifu amempaka mafuta katika mwanzo wa huduma yake. Anaisema hii kauli kuonesha ya kuwa Anayo habari njema, yes. Anayo habari njema kwa walioumizwa na dhambi. Anayo habari njema kwa ambao dhambi imewafanya masikini. Anayo habari njema kwa ambao dhambi imewaseta. Anayo habari njema kwa ambao dhambi imewafanya vipofu. Anayo habari njema kwa wale ambao wamesetwa na nguvu za giza. Anayo habari njema kwa wale ambao wanahangaika katika mahangaiko mbalimbali, katika dhambi, ambao wanahangaika katika vifungo mbalimbali vilivyoletwa na dhambi. Anaisema kauli kwa sababu anayo habari njema. Anaisema kauli kwa sababu anayo mamlaka, mamlaka ambayo Roho Mtakatifu maana yuko juu yake, anayo nguvu, maana ametoka katika kujaribiwa na akashinda. Ametoka katika jaribu alipokuwa amefunga siku 40 na Bwana akawa juu yake. Anayo habari njema kwa walioumizwa na dhambi. Dhambi imeleta umasikini, lakini yeye anayo habari njema kwa masikini. Dhambi imeleta vifungo mbalimbali, lakini yeye anayo habari njema, ameleta habari njema kwa waliofungwa. Dhambi imeleta upofu, lakini yeye ameleta habari njema ya kuwafanya vipofu wapate kuona tena. Dhambi imeseta watu katika vifungo mbalimbali, imeseta watu katika vifungo vya addiction, lakini yeye anayo habari njema ya kwamba hatawaweka huru. Dhambi imewaweka watu katika vifungo vya giza, lakini yeye anayo habari njema ya kuwatoa waliosetwa katika vifungo vya giza, waliosetwa na nguvu za giza. Yesu amekuja kuwafungulia tena. Waliosetwa na magonjwa mbalimbali, Yesu amekuja kuwafungulia tena. Yesu, waliosetwa na ajali katika vinasaba vya miili yao, Yesu amekuja kuwaweka huru tena. Anasema hii kauli kwa sababu anayo habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Huyu ni Roho yupi? Ni yule Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu, ni yule Roho Mtakatifu ambaye amekuwepo tangu uumbaji, ambaye pale ambapo Bwana aliumba, Roho Mtakatifu alitulia juu ya vilindi vya uso wa maji. Ni huyu ambaye yupo, ambaye amekuwa akiwapatia vipaji mbalimbali na vipawa mbalimbali watu kadha wa kadha katika Agano la Kale. Ni huyu Roho Mtakatifu ambaye alikuwa akiwawezesha manabii kutabiri. Ni huyu Roho Mtakatifu ambaye alikuwa akiwapa uwezo watu mbalimbali, akawapa uwezo wa kufanya kazi za maarifa, akawapa uwezo wa kufanya kazi stadi, akawapa uwezo. Huyu Roho Mtakatifu ndiye ambaye yuko juu ya Yesu, ambaye ametoka muda si mrefu katika nyika akiwa amepelekwa na huyo Roho kujaribiwa. Katika sura ya 4 ya Luka hii, katika sura hii ya Luka 4, ukianza tu ule mstari wa kwanza, maandiko yanasema Roho alimpeleka, alimuongoza Yesu kwenda nyikani. Roho alimuongoza Yesu kwenda nyikani, na Yesu anaongozwa na Roho kwenda nyikani baada tu ya kubatizwa ili aanze kazi yake. Anaongozwa na Roho kwenda nyikani ili aweze kujaribiwa. Anaongozwa na Roho kwenda nyikani ili aweze kufunga na kuomba apate nguvu. Kwa nini kulikuwa na haja Yesu kufunga na kuomba wakati yeye ni Mungu? Yeye alifanyika mwanadamu na ubinadamu wake ndio ulikuwa unatumika, na hivyo alipaswa kupata nguvu kutoka kwa Baba, alipaswa kupata nguvu kutoka kwa Roho Mtakatifu, na hivyo Roho akamuongoza akaenda nyikani. Kuna wakati Roho anaweza akakuongoza uende katika nyika ili uweze kupata muda wa pekee wa kuomba, wa kufunga na ujaribiwe na ushinde. Baada ya kuwa amejaribiwa akashinda, akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu, anaanza huduma yake katika Galilaya. Ndiposa anaenda Nazareti pale alipolelewa, na siku ya Sabato kama ilivyokuwa kawaida yake anaingia katika sinagogi. Naam, katika sinagogi ambayo ilikuwa ndio nyumba ya ibada. Katika siku ya Sabato anaingia katika nyumba ya ibada, siku ya ibada anaingia katika nyumba ya ibada, na ndipo anachukua chuo, anachukua gombo, anawaambia Roho wa Bwana yu juu yangu, yaani Roho Mtakatifu yu juu yake, maana ameomba Roho Mtakatifu akawa juu yake, maana amefunga Roho Mtakatifu akawa juu yake.
Tukihitaji kufanya kazi ya Bwana kwa nguvu, tukihitaji kuwa wahubiri tulio na nguvu, tukihitaji kuwa wahubiri ambao tunaleta mabadiliko, tukihitaji kuwa washuhudiaji ambao tunaleta mabadiliko, tukihitaji kuwa walimu ambao tunaleta mabadiliko, tukihitaji kuwa mashemasi ambao tunafanya kazi kwa bidii, tukihitaji kuwa watu ambao tunaenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, wainjilisti wa nguvu, lazima tupate muda wa kuomba ili Roho Mtakatifu awe juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akiwa juu yetu anatupa uwezo. Roho Mtakatifu akiwa juu yetu anatuwezesha. Roho Mtakatifu akiwa juu yetu anatusaidia. Roho Mtakatifu akiwa juu yetu tunapata nguvu, tunapata nguvu za kushinda dhambi, tunapata nguvu za kuhubiri habari njema, tunapata nguvu za kuwaweka waliosetwa wawe huru, tunapata nguvu za kuhubiri habari njema kwa masikini, tunapata nguvu za kuhubiri habari njema kwa vipofu, tunapata nguvu za kuwafanya vipofu waweze kupona tena. Katika makambi haya Bwana amekusudia ya kwamba Roho Mtakatifu awe juu ya kila mmoja ambaye atajinyenyekesha na kuomba. Bwana amekusudia ya kwamba Roho Mtakatifu awe juu ya kila mmoja ambaye atanyenyekea na kumhitaji. Bwana amekusudia ya kwamba Roho Mtakatifu awe juu yako ewe mhubiri wa Injili. Bwana amekusudia ya kwamba Roho Mtakatifu awe juu yako ewe mwanakwaya. Bwana amekusudia ya kwamba Roho Mtakatifu awe juu yako ewe mwinjilisti, awe juu yako wewe mshiriki, awe juu yako ili akupake mafuta. Yesu anasema Roho Mtakatifu yu juu yangu, amenipaka mafuta, amenitia mafuta, amenianointi, ameniweka wakfu kwa ajili ya kuhubiri habari njema. Anachokisema ni ya kwamba katika mwanzo wa huduma yake ile ya miaka 3, anapoanza kazi, Roho Mtakatifu amemwanointi. Hiki kitendo cha kupaka mafuta, Yesu hakuwa wa kwanza kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Kilikuwa kinafanyika kwa wanadamu, ikiwakilisha ya kwamba Mungu anawawekea wanadamu mafuta, mafuta ikiwa ni ishara ya Roho Mtakatifu. Mfalme Sauli alipakwa mafuta na Nabii Samueli. Mfalme Daudi alipakwa mafuta na Nabii Samueli. Wengi walipakwa mafuta walipokuwa wanahitaji kuwa wafalme, maana waliitwa na Bwana wakapakwa mafuta. Walipakwa mafuta ikiwa na maana ya kwamba Roho Mungu Baba anawapatia uwezo, anawapatia Roho Mtakatifu, anakuwa juu yao. Ndiposa Yesu anasema Roho Mtakatifu. Hiki ni kitendo ambacho hakikufanywa na wanadamu. Hiki ni kitendo ambacho hakikuwa physical, lakini Roho Mtakatifu alipokuwa pale katika ile nyika akiomba, akifunga, Roho Mtakatifu amekuwa juu yake na akamwanointi, akampa uwezo, akamjaza ili aweze kuhubiri habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Yes, katika mwanzo wa kazi yako kama mzee wa kanisa unayechaguliwa, omba Bwana akupake mafuta, akutenge, akujaze na Roho Mtakatifu kwa ajili ya mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Kama katika kazi yako, ewe kiongozi wa kanisa katika idara yoyote, ewe shemasi, ewe mwinjilisti, ewe mchungaji, omba Bwana akupake mafuta. Roho Mtakatifu awe juu yako, hakuanointi kwa ajili ya kuhubiri, hakuanointi kwa ajili ya kazi takatifu, hakuanointi kwa ajili ya kazi ya kutia moyo, hakuanointi akupatie nguvu, akupatie mamlaka, akupatie uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Anachokisema Yesu ni ya kwamba Roho Mtakatifu amejaa ndani yangu, Roho Mtakatifu yu pamoja nami, amenitenga, ameniwezesha, amenipa nguvu, amempaka mafuta, amemtia mafuta.